Simba sasa hivi inashiriki michuano ya kimataifa na kwa misimu kadhaa hivi karibuni katika nafasi ya eneo la ulinzi, maana walinzi wa kati wawili, imekuwa changamoto kubwa sana kwa wachezaji wazawa kuweza kupata nafasi, na tumeshuhudia katika nafasi za pembeni Shomari Kapombe na Mohamed Hussein wao wakipambana. Imepita beto ya Nicolas Gyan, imepita beto ya Asante Kwasi, imepita beto Zana Coulibaly, lakini wao wameendelea kuaminika kama beki halisia wa pembeni. Changamoto iko wapi kwa mabeki wa kati? Imetulazimu kuweza kuzungumza na nyota zamani wa Simba Amri Said Jaap Stam, lakini yeye anaona kabisa kwa sasa kuna wachezaji wenye ubora kama Enoch Inonga pamoja na Joash Onyango.
Ni kweli imeonekana kwa muda mrefu Simba mabeki wakati wanacheza mabeki wa kutoka nje, lakini ni aina ya scout wa Simba ambao wenyewe wanafanya scout, kwa sababu unaona hata mwaka jana, mwaka juzi walimpata Ame, lakini bahati mbaya Ame ameshindwa kukidhi kwenye mahitaji akaondoka. Lakini pia uliona Simba walihangaika pia hata na Mwamnyeto, sababu waliona ni sehemu sahihi, lakini nafikiri bado haijatokea, na sehemu ya katikati inahitaji ipatikane beki ambaye ni imara zaidi. Lakini kwa sasa hivi kwa wachezaji wa Kitanzania bado hakuna center back mzuri ambaye anaweza akakidhi kuchukua nafasi zile za kina Onyango kwa sasa hivi na Inonga, kwa sababu mabeki wengi wakati bado wako chini.